Naam, na katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu kwa kiduchu kwa ajili ya muda pale niweze kuangazia, na nikafika katika eneo moja kule inaitwa Kithyoko kule Kitui, ambapo basi yasemekana kuna mzee mmoja wa pale alishangaza wengi alipokataa mahari ya binti yake. Mzee, utakataje mahari ya binti yako? Yaani mzee aliamua asichukue mahari. Alipoulizwa kwa nini, akasema ni kidogo, anataka mahari nyingi. Hey, wakati wa COVID, watu wana issues ya COVID, hata kama hakusumbuliwa na COVID lakini lazima ni COVID, nalipa mahari chache. Anyway, mzee alikuwa na haki ya kukataa mahari juu ni kidogo, lakini si mtoto ni wake. Anyway, kuongea ndio kuelewana. Ni kule Kitui. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la Ndhiwa kule Homa Bay, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa aliwashangaza wakazi alipokiri kwamba amekuwa akiwasumbua kwa kukimbia usiku akizunguka nyumba zao. Yaani jamaa alikubali kwamba yeye amekuwa mchawi, amekuwa mtu yule wakimbia usiku. Ni rietu. Ni rietu ya kwa Evwa. Hiyo ni Greek. Kwa hivyo jamaa anakiri. Sasa mtu akikiri kwamba amekuwa mchawi, watu wanasumbuka usiku, mnakosa kulala, mnasikia vitu vikikimbia nje, alafu mtu anasema ni yeye. What will you do mkisikia mmoja wao amekiri? Na si kwamba ameokoka, anakubali tu, na si kwamba ameokoka. Anyway, ilifanyika kule Homa Bay. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la kule Nzaikoni Machakos, ambapo jamaa mmoja wa hapa anasakwa baada ya kutoroka kwa kushukiwa kumpotosha msichana wa shule na kumpachika mimba. Jamaa mmoja, mwanaume tu na heshima zake, utatafutaje msichana wa shule ndio huyo amemfanya kuwa mjamzito alafu ametoroka? Tabia chwara hiyo, tabia mbaya. Anyway, napomalizia, maana huyo akipatikana acha achukuliwe hatua. Nimalizia eneo la Marimanti kule Tharaka Nithi, ambapo basi nasema kuna kidosho mmoja hapa atemwa kwa kusakata densi na adui wa mpenzi wake. Yaani mnaendaje tu mahali alafu anasakata densi na adui wa mpenzi wake? Wewe una akili sawa? Anyway, ndio zile pita pita za kwangu. Please, jua maadui, najua marafiki wa angalau kaa nao, la sivyo inaweza kukuharibia uhusiano wako. Haya, nifikie pale mpendwa msikilizaji katika zile pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel hii. Tafuta Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, subscribe pale. Mungu akutende wema.